Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu. Tunaendelea na part 2. Tunazidi kujifundisha kuhusu misingi ya wokovu. Nikaweza kukwambia before mtu hajaokoka anahitajika apate mafundisho. Hilo najua ulilielewa. Saa hii tunaingia part 2. Ili mtu achukue hatua ya kuokoka, akishapata mafundisho, ili apate kuchukua hatua ya wokovu, lazima point 2, lazima akubali kwanza kubadilika kabla hajachukua ombi la toba ili aokoke. Lazima kwanza akubali yeye mwenyewe kubadilika, azungumze na nafsi yake before achukue hatua ya kuokoka. Azungumzie roho yake kwanza, aseme wewe na kuzungumzia mwili huu na kunenea, ile tabia nilikuwa nayo ninaikataa leo, kwa sababu naenda kuchukua uamuzi wa kuokoka. Kwa sababu ukitokea tu okoke kabla haujaamua, roho ya kurudi nyuma itakuandama. Kwa hivyo kisha amua, lazima ukubali kubadilika kabla hujapokea wokovu. Na ndiyo maana kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 3 inasema hivi. Mstari wa 3 inasema hivi: akasema, mimi nawaambia, msipopong'oka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbingu. Kupong'oka ni nini? Kupong'oka ni kubadilika. Lazima mwanzo ukubali kwanza kubadilika, kwa sababu wokovu si kama ile chai unaitumia asubuhi na mkate. Wokovu ni kitu cha kudumu ndani ya maisha ya Mkristo, na hiyo ndiyo kitu kinampeanga direction. Salvation ndiyo huwa inampatia mwelekezo, na ndiyo maana unakuta mtu akishaokoka, kuna sehemu unatoka unaingia sehemu ingine. Unatoka kule ulikuwa unaingia katika anga ingine. Kwa hivyo ile tabia ulikuwa nayo kule siyo tabia utakuwa nayo katika wokovu. Na ndiyo maana Yesu akawajibu wanafunzi akawaambia, kwanza ni mwanzo mtu lazima kwanza apong'oke, kubadilika kabla huja receive wokovu. Mwanzo badilisha mienendo yako, badilisha tabia yako, useme hii tabia nilikuwa niko nayo mwanzo naikataa. Unaisema pale, kama siku hiyo uko ndani ya ibada, unaizungumza pale ambapo utakuwa umeketi, unasema na roho yako, unazungumza ndani yako, unasema nataka nichukue hatua ya kuokoka, lakini before nifike pale, lazima hapa nilipo mwanzo nikataane na zile vitu ambavyo huwa vinanitawala, kama ni roho ya pombe, kama ni roho ya umalaya, kama ni roho ya wizi, mwanzo unaikataa ukiwa hapo. Ndipo ukiinuka ukienda katika madhabahu, utapokea nguvu ya wokovu, kwa sababu tayari mwenyewe umeamua mwanzo kubadilisha. Kwa maana wokovu unaingia katika ofisi ya Mungu, ambao ofisi ya Mungu ni roho. Hapo ndipo Mungu huwa anakaa. Kwa hivyo ni lazima roho mwanzo iwe sawa, na roho iwe sawa ni mwanzo kile ambacho kilikuwa kinakutawala wewe mwenyewe kwanza unakikataa. Wakati unakikataa, ukichukua sehemu ama nafasi ya kwenda kuokoka na umekataa ile roho, basi nikikuongoza katika msingi wa salvation, Lazima ile roho ya wokovu ama msingi wa kuokoka atakaoweka kwako, ile sala ya toba ya wokovu itaweza kukaa ndani yako. Hautakuwa na roho ya kubackslide, kwa sababu wewe mwenyewe umejihubiria, umejinenea, ukasema kwamba hizi tabia nimechoka nazo. Ndio huko kubadilika. Ndio hapo nikasema kabla uchukue hatua ya kwenda kwa madhabahu upokee sala ya wokovu, mwanzo sema na roho yako, zungumza na mwili wako, unenee, kwa sababu uko na hayo mamlaka. Uicommand, useme mimi nimeamua leo kubadilika, na before nifike kwa madhabahu nataka nijibadilishe mwenyewe. Jibadilisha hapo ulipo, ukienda pale ili upokee sala ya wokovu kutokana na kuhani. Ile toba ya wokovu ikiingia kwako, ile tamaa haitakufuata tena, kwa sababu tayari wokovu umepata sehemu yake. Hivyo mpendwa wa Mungu, nikizungumza na kila mtu mahali popote ananisikia, tusichukue wokovu tu ni kuokoka kama jina. Wacha wokovu unaoingia ndani yetu uandamane na tabia zetu. Ndiyo maana nikasema usiokoke kwa sababu watu wanaokoka. Usiokoke kwa sababu marafiki wako waliokoka. Okoka kwa sababu umeamua kubadilika. Kwa badilika ndio msingi wa wokovu uingie katika sehemu yake. Lakini ukitokea pale kanisani kwa sababu umeona watu wametokezea, ukajua kuna rafiki yangu ameenda kuokoka, unaenda kuokoka kwa sababu rafiki yako ameokoka, ule wokovu hautakaa. Lakini ukiokoka kwa sababu umeamua kubadilika, huo wokovu utakaa. Ndio maana nikakwambia msingi wa pili wa kuokoka ni kubadilika. Badilisha tabia zako, zile vitu vinakutawala ukae mbali nazo. Ndio wokovu ukiongozwa katika sala ya toba, ule wokovu utakaa. Usitokee kwa sababu watu wanatokezea. Usiende pale kwa sababu watu wanaenda kuokoka. Enda pale kwa sababu umeamua kubadilika. Na ukienda kuokoka kwa sababu umeamua kubadilika, huwa wokovu utakaa. Wacha Mungu awabariki sana na watendee mema. God bless you. Amen.